Siku 10 za maombi mwaka 2024, vipaumbele vya imani, thamani ya kuwa mwema.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni siku ya 7 katika siku 10 za maombi mwaka 2024. Fungu elekezi linatoka kitabu cha Yohana sura ya 13 fungu la 35, ambapo Biblia inasema, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Msikilizaji mpendwa, mwishoni mwa maisha yako, ikiwa ungekumbukwa kwa sifa moja tu ya kitabia, je, ingekuwa sifa gani? Ikiwa sifa moja tu ingeonesha kile ulichosimamia na ulichothamini zaidi, ungechagua nini? Msikilizaji, majibu mengi yanaweza kutolewa, lakini kipengele kimoja muhimu cha tabia ya Mungu kinapaswa kuoneshwa katika maisha yetu yote. Katika Tito 3:4 Biblia inatuambia kwamba wema wa Mungu Mwokozi wetu ulionekana kwetu wakati upendo wake ulipotuokoa. Msikilizaji mpendwa, Biblia inasisitiza juu ya wema, wema wa Mungu. Wema ni lugha ya ulimwenguni pote inayoweza kueleweka na wazee na vijana. Wema ni lugha ambayo matajiri na masikini, wanaume na wanawake, viziwi na vipofu, wote wanaielewa. Wema hauna kizuizi cha lugha, una mvuto wa ulimwengu wote kama muziki. Wema huwa ni kama tabasamu la rafiki, mkono wa usaidizi wakati wa mahitaji, msaada tunapohisi kuvunjika moyo na neno la kutia moyo. Msikilizaji mpendwa, pamoja na yote ambayo unayafanya, napendekeza kwako siku ya leo, siku ya 7 katika siku 10 za maombi, chagua kutenda mema. Thamani ya wema hailinganishwi na chochote. Mwaka 2024 napendekeza chagua maisha ya kutenda wema. Tenda wema kwa masikini, tenda wema kwa matajiri, tenda wema kwa waliosoma, tenda wema kwa wasiosoma, tenda wema kwa watu wazima, tenda wema kwa watoto. Wema ni jambo ambalo Mungu analithamini na kuliheshimu sana. Siku ile mwana wa Adamu anapokuja atasema, uliwatendea wema wadogo wale, ingia katika ufalme wangu. Chagua kutenda wema kwa sababu Bwana anatuagiza tuwe watu ambao tunatenda wema siku zote. Baba mwema, asante kwa sababu unatupenda. Tukiyatathmini maisha yetu miaka iliyopita, kuna mahali ambapo hatukutenda wema kama ambavyo ilistahili. Mwaka huu na maisha yetu yaliyobakia, tusaidie Bwana, tukawe watu ambao tunatenda wema kwa wengine, kwa sababu wewe ni Mungu uliyetutendea wema mwingi. Na hata siku ya leo, siku ya 7 katika siku 10 za maombi, twaendelea kuomba wema wako. Siku 10 za maombi tumekuletea mahitaji ya aina mbalimbali. Na Mungu, najua siku hizi zinapofika mwisho, kuna watu kwa maelfu watakuwa na shuhuda mbalimbali. Yesu, namwombea msikilizaji anayesikia sauti hii siku ya leo, siku ya 7 katika siku hizi 10 za maombi, miongoni mwa watakaokuwa na shuhuda akawe ni yeye. Sijui anaomba jambo gani. Wewe unayejua kusoma mioyo ya watu, soma moyo wake, kamtendee sawasawa na ahadi yako. Asante kwa sababu umesikia, na asante kwa sababu kwa imani Bwana umekwisha kututendea, kwani tumeomba tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Sababu anabeba